Ni kisa kingine kinachohusisha masuala ya imani, acha ya zumaridi na habari za mbinguni. Safari hii ni kijijini Nyamayinza wilayani Misungwi.
Situmii miti shamba, imani, tiba ya imani.
Ni kwa mzee William Luboja anayedai kupewa maono ya kutibu kwa maombi.
Na mimi naenda kutibiwa katika tiba ya namna hii. Baada ya kupona nikaambiwa na wewe una karama ya kuponya watu katika maombezi, sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
Alianza akiwa mwenyewe, lakini sasa wafuasi zaidi ya 200 wanashiriki maombi kutatua shida na changamoto za kiafya.
Mimi kuna ndugu yangu anaitwa Babu, haoni hata, ameletwa hapa, ana miezi kama 3 hivi. Wakati tunamleta alikuwa haoni kabisa, ila kwa sasa anajisikia nafuu.
Yaani mimi sikuambiwa na mtu, nilisikia tu kwamba huko wanaponyesha, nikaja kwa ajili ya mgonjwa wangu. Yaani jana nimetimiza miezi 2.
Kwa zaidi ya miaka 5 sasa, habari hizi zilikuwa sirini, lakini kama ilivyo ada, chumba utupu hakikosi mwangwi.
Ukija hapa unakatiwa eneo la kujenga nyumba yoyote utakayoisikia unajenga.
Sifa za maombi na changamoto za washirika zikatua meza ya mkuu wa wilaya anayefika hapa na sikio utege.
Wazee wangu hawa inawezekana ni waganga, hatukatai, na wanacho cheti cha kutibu kwa uganga wa tiba asili, lakini hapa yanaendeshwa maombi na wodi za wagonjwa zipo nyuma huko zaidi ya 100. Hilo ni kanisa au hospitali?
Mkuu wa wilaya Paulo Chacha, licha ya kushangazwa na uthabiti wa imani za wagonjwa na washirika, anasema sheria lazima ifuatwe.
Kenya pale kulikuwa na kanisa la namna hii. Sasa nimeelekeza polisi wafanye utafiti wa kutosha, yapo makaburi hapa au hayapo? Inawezekana kuna ndugu zenu wanazikwa hapa, nyinyi hamna habari. Sasa watu hawa tutaenda kuwahoji kwamba kibali hicho walichokuwa nacho ndicho kinachofanya kazi hapa, na wagonjwa wote hapa tutawapeleka kituo cha afya. Hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu hawa tutawakamata leo, na kanisa hilo lisije likatumika tena, hawana kibali cha kuendesha kanisa.
Hii ni katika wakati ambao Watanzania na Wanaafrika Mashariki wana kumbukumbu mbaya zinazomhusu Mchungaji Mackenzie na habari za msitu wa Shakahola huko Kenya, ambapo watu zaidi ya 200 wanasadikiwa kupoteza maisha. Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.